Mimi nina swali kwa Simba Sports. Watu wanajiuliza na yamekuwepo maulizo mengi kuhusiana na upande wa Aishi Manula, Air Manula Tanzania.
Magori anasema jambo swala la Manula liko kwenye ofisi ya CEO
Imani Kajura.
Imani Kajura, na wachezaji wa Simba sio tu Aishi ambaye hayuko wapi Misri. Mimi nafikiri ni jambo la kiutawala, tuachie muda.
Sasa ni maandalizi ya msimu na siku zinahesabika ndugu yangu. Takuwa vipi? Timu iko kule, ipo na mwalimu na wachezaji hawapo pamoja na timu.
Ni jambo la kiutawala, tuachie muda,
Hauna wasiwasi yoyote?
wala hofu sina.
Yasije baadaye yakazungumzika yale kuzungumza.
Jambo la kiutawala, mjumbe wa Simba ameshalijibu, lipo kwenye ofisi ya nani? CEO. Tuwape muda.
Tusubiri. Bana Juma Mwamba. Jiani ni kama ameona anacheleweshwa hivi kutambulishwa. Kala zake selfie na Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, mazingira ni ya Avic Town. Ameona aliweke tu wazi kuwa bana yupo pale na anafanya mazoezi na timu na anavaa jezi namba 11. Kulikoni, mbona swala la kutambulishwa limekuwa zito?
Kila kitu kina muda wake. Ndio maana nimekuambia Yanga unavyoiona Yanga ni battalion. Umenielewa bwana? Huyu anachokilalamikia moyo wake anajua kwamba Yanga sasa hivi ni hatari. Umenielewa bwana? Kama msimu wa nyuma alikuwa baraa, je, mwaka huu ni vipi? Sijui umenielewa? Kwa hiyo kila kitu kina muda wake. Utasikia tu Jafeti. Nafikiri nisiingilie nafasi ya msemaji wangu hapo nika interact mambo. Lakini nilitaka niligusie kidogo swala la Manula, nisitaki niliache. Unajua ameongea kiblacket hapo. Walichomfanyia Manula hawa sio sahihi. Mpaka wanamuita Air Manula, mambo yalowafanyia leo hii yote washasahau. Sijui umenielewa eh? Wanamfanyia uhuni. Kila unachomuuliza anapita huko anapita huko. Hawezi akakujibu hapo. Lakini sio uungwana waliofanya Simba kwa Manula. Hawakustahili kufanya vile. Sijui umenielewa bwana? Nini?
Tuendelee.
Msikiliza wewe wa nini?
Ndio watu wa Simba akili zao. Umeona bwana? Mambo waliofanya Manula kwa Simba kuwafanyia. Umeona bwana? Wasijumlishe na vitu ambavyo vimetokea. Itakuwa wafanye favor, umeona bwana? Na wawape haki hata ya habari wana Simba bwana, nini kinaendelea?
Kuhusiana na mchezaji wao.
Kuhusiana na mchezaji, mustakabali wa huyu mtu ni vipi? Watu wajue, lakini kuliko wanapofanya mambo ya kiuni kabisa wanafanya. Na ndio maana nakwambia hawa wabadiliki, mifumo yao ile ile.
Yes.
Hapo kamtaja Magori, Magori kasemaje? Umeelewa? Magori kazungumza kitu gani?
Amedai kuwa lipo kwa uongozi ya
Kwa uongozi, kwa maana watu wanataka kujua, watu wanataka kujua, ni muda wa kujua timu mpaka imesafiri, kwa nini huyu amebaki? Kwa nini nafanya mazoezi na timu wakati mnasema ni mchezaji wenu? Eh? Sasa vitu kama hivi hawa jamaa wanasema wana uongozi bora. Umeona bana? Unashangaa. Kwanza uongozi bora kwa nini walitimuana? Sijui umenielewa. Kwa hiyo huyu nilijua hawezi kulijibu hilo, lakini mambo alomfanyia Manula sio sawa kabisa. Mnataka kumuua karia yake bure.
Bana Mikoi Kisugu. Mbona kama mzee Masatu anakunong'oneza na kung'ata sikio, anasema nini?
Matatu
Masatu yuko mbali lakini anachekesha.
anasema Manula anaumwa, nimesikia. Manula anaumwa. Manula anaumwa. Ngoja aje hapa mpishi akae huko. Nimemsikia anasema Manula anaumwa. Mnafanya mambo ya kiuni rafiki yangu. Mnaua karia ya mtu.
Mzee Masatu, kijana amezungumza kuhusiana na Manula.
Naam.
Yeye kwa mujibu wake kuwa anachotendewa si kitu cha busara. Ni mchezaji wa Simba Sports, yupo kambi, lakini Simba ipo kambi wa yeye yupo hapa nchini.
Haya ndo haya nilikwambia kipindi tunaongea hapa, haya ndo mambo yanayotufikisha sisi watu wa Simba. Huu wema wa namna hii wa kutuonea huruma namna hii watu wa Yanga umeanza kuupata lini? Au mapenzi makubwa waliokuwa nayo mpaka watuonee huruma sisi
Anataka kuruka karia ya mtu.
Watu wa Simba
watu wa Simba, sio watu wa Yanga. Hii huruma umeipata wapi? Aishi Manula bwana kazungumza vizuri, liko chini ya uongozi, si ndio?
Sports.
Wa Simba Sports Club. Yeye ni mchezaji wetu. Sisi tunajua ni majeruhi, bado anaumwa anatibiwa, lakini watu wa Yanga wanakuja na kusema kwamba kwa nini hajasafiri? Huyu mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Simba.
Huyo wa Simba Sports.
Sasa wanataka kujua vipi mambo ya Simba hawa watu wa Yanga?
Naomba mic, naomba mic. Naomba mic.
Eh?
Au Manula kalalamika kwamba
Au Manula amekuja kulalamika?
Bana, mbona unamsaidia maneno shehe?
Ngoja, Manula amekuja kulalamika.
Au tukupe mic.
Hatujamuona Manula akilalamika.
Basi hiyo ni swala yeye anaangalia, anasikiliza mwajiri wake anajua ni kitu gani, na Simba wanasema mwajiri wao ana kitu gani. Kwa hiyo jambo liko safi. Simba walalamiki
Manula amebakia hapa kwa matibabu au nini ambacho kwamba amebaki hapa
na sisi ndio tunavyojua namna hiyo. Daktari akithibitishia kwamba Aishi Manula kashapona, atarudi kwenye kazi yake bila shida yoyote.
ana majeraha
Kwani tangu apate yale matatizo alishapona?
bado, lakini tumeona kwenye mechi kadhaa
Basi mbona mgeuka kuwa madaktari?
nauliza kulingana
Juma amegeuka kuwa daktari.
na Juma ambacho anakizungumza
Basi atupe ripoti Juma ya daktari ambayo wamepewa watu wa Yanga kwamba mchezaji huu ni mzima
kwamba tayari uko vizuri ili aende Misri.
ili aende Misri. Kwa sababu watu wa Yanga ndio tunaweza kuzungumza, tufikirishe sana. Wachezaji wote wanakuwa na mahusiano ya karibu zaidi. Inawezekana Aishi Manula labda akashapeleka taarifa na vyeti kwamba kapona mzima.
Kwa hiyo kumbe Aisha anaweza kana ana mawasiliano mazuri na Juma.
Sasa kama watu wa Yanga wanaweza kuwa wakiwa na ngoja, watu wa Yanga wana taarifa zake. Watu wa Yanga wana taarifa zake kuliko watu waliomwajiri. Hii tu tusemeje?
Tuambieni mawasiliano mlionayo.
Jafet, nisikilize bwana, mimi waga sipendagi siasa kwenye mazungumzo. Umeelewa bwana? Huyu kazungumza pumba kabisa. Umeelewa bwana? Meneja yake Jemedari Saidi alisemaje?
Klabu imemwacha mchezaji.
Kwa nini mmemwacha?
Ndio hilo swali ambalo
Ndio itakuwa huyu aseme, yeye sasa anasema alikuwa anaumwa, yeye ni daktari wa timu. Maana mimi anasema naisemea, mimi nazungumzia karia ya mchezaji, sizungumzii kwa kuwapenda Simba, nazungumzia karia ya mtu. Sijui umenielewa?
wewe maelezo yako umemnukuu Jemedari Saidi kwenye hiki unachokizungumza.
Ameongea kwa maana amelalamika, lakini pia na mimi kwa rai yangu na maoni yangu kama mwanamichezo, walichokifanya Simba sio sawa kwa mchezaji. Sijui umenielewa? Yaani ni sawa kama leo hii wewe una mkeo, umenielewa bwana, umempeleka kwa wazazi wake wakati hujamwacha. Inatafsirika vipi hapo? Na taarifa utoi.
Kaenda kusalimia ni mkeo.
Kenda taarifa hujatoa kama enda kusalimia au anaumwa, ndio kufanya hawa. Wanasahau wema wote. Hawezi kujibu hata mmoja katika hilo swali.
Jafet, sisi huu sasa ndio ukubwa wa Simba Sports Club unapopatikana. Kwa sababu gani? Watu wote hawataki kujadili vilabu vyao, wanajadili klabu kuu, klabu kubwa.
Klabu kubwa.
Simba sio
Jemedari Saidi kashamaliza kazi yake kwa Aishi Manula, katupa sisi mchezaji ni mali yetu. Kwa hiyo mchezaji wake atakamwambia halipwi, hatendei haki, hatibiwi, ndio Jemedari aje azungumze. Lakini huyu bado mchezaji wetu na matumizi yake tunajua sisi. Huu wema unapatikana wapi kwa watu wa Yanga kuona huruma wachezaji wa Simba?
Mikoi Kisugu, ubaya ubwela ndugu yangu, maandalizi yako vipi?
Kabla sijazungumza hiyo, nataka kuzungumza jambo moja dogo sana. Dogo sana. Kama watu walimsikiliza vizuri Jemedari Saidi,
sana.
na mimi jibu nilolitoa kwamba hilo jambo la Aishi liko ndani ya ofisi ya CEO. Mimi nafikiri mwenye uelewa na jinsi ambavyo alivyopendeza hivi hakutakiwa kutia neno.
Nani?
Ukimsikiliza maelezo ya Jemedari Saidi, yaonekana kuna mahusiano kati yeye Jemedari na mchezaji wake kuhusu Azam.
Azam tena.
Sio vizuri kwamba anasema ni kweli mchezaji anahitaji kwenda Azam. Kwa hiyo kama mchezaji ameonyesha kwenda timu fulani, maana yake lazima mazungumzo kati ya timu na timu yafanyeje? Yawepo. Na ndio maana nikasema kisomi zaidi. Jambo liko kwenye ofisi ya nini? Ya CEO. Nikasema tuipe nini? Muda. Unajua shida ukikaa na watu ambao uelewa mdogo, baadhi yao watakusumbua. Lakini tuache tuzungumzie ubaya ubwele tarehe 22.
Jafet siachi hiyo. 22 nini?
Twende Mikoi Kisugu.
Tunakwenda tarehe 22 kwenye uzinduzi kuelekea kwenye ubaya ubwele. Siku zote nawaambia wana Simba, sisi tutabaki kuwa mashabiki bora. Ubora wa mashabiki huu umekuja si kwa sababu ya mavazi, ni kwa sababu ambao watu tunajitokeza katika mambo ya Simba kwenda kusapoti muda wote, aidha uwe mchana au uwe usiku. Tunajitolea kwa moyo mkubwa, mahaba na mapenzi yetu kwenda kusapoti timu yetu. Tunapokwenda kufanya uzinduzi ya wiki kuelekea kwenye kilele cha Simba Day, wana Simba duniani tunatakiwa tujitoe kwa namna moja au nyingine kwenda kusaidia jamii. Simba Day wiki yake kuna mambo makuu matatu tunafanya. Moja, tunafanya jambo kwa sababu Ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja liwe naye liweze kukusanya mapato kutokana na nini? Na Simba. Maana yake Simba anakwenda kuchangia kwenye nchi. Mbili, tunafanya kwa ajili ya jamii. Tunapozungumzia jamii, nazungumzia jamii yote. Tatu, tunafanya kwa ajili ya maslahi ya Simba Sports. Tunaisaidiaje taifa? Mara nyingi tumekuwa uzinduzi wetu tunaofanya, moja ya sababu kuonyesha vyombo vya vyanzo vya utalii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Mwaka jana naamini unaamini tulivyokwenda kuzindua na kwenda kutangaza mlima Kilimanjaro. Mwaka huu kuna jambo kubwa linakuja tarehe 22 tukiongozwa na Ahmed Ally, lakini sisemi ukiniuliza.
Ubunifu zaidi.
Lakini tunaposema kwamba jambo la pili kwenda kuisaidia jamii, tunapokwenda katika kipindi cha wiki ya Simba, tunakwenda kuchangia damu wana Simba. Damu ile tunakwenda kuchangia haiendi kwa mtu wa pani, haiendi kwa mtu wa, inakwenda kwa jamii yote. Maana yake mtu wa pani atafaidika, hawa watafaidika, prison atafaidika. Maana yake jamii nzima imefanyaje? Itakwenda kufaidika na damu ambayo ataitoa Kisugu pamoja na Masatu. Lakini ya tatu tunafanya kuhamasisha wana Simba kwenda kujaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nikwambie Jafeti, katika jambo ambalo hustahili kulikosa kwenye uzinduzi wa Simba Day, najua mtiririko wake, lakini kwa sababu tunafanya kwa ajili ya maslahi ya Simba, tunaachia vyanzo vya Simba vianze kutangaza, kwa sababu sisi Simba tunategemea vyanzo vya Simba ndivyo ambavyo vinatengeneza mapato kwenye Simba.
Niende kwa Juma Mwamba tumalize, au na lolote au ndo umefunga?
Nenda kwa Juma.
Niende kwa Juma. Juma, Wananchi Day tunamaliza vipi ndugu yangu kwa dakika moja iliyobakia?
Baba yangu ameongea vizuri hapa, hamasa ya kwa timu yake, lakini pia upande wetu sisi tuko vizuri, na unajua anayemaliza huwa anamaliza bora, kwa sababu sisi tunaangalia weakness zao alafu sisi tunaziboresha. Sisi mambo yetu hatuyataji, umeona bwana, lakini pia ni wape hamasa wananchi tuje pia kwa wingi, wale ambao hawajajisajili wajisajili. Jezi ziko njiani, umeona bwana, na jezi ya mwaka huu hata ukiuziwa 100,000 utanunua. Ngoi amekufuru kweli, inawezekana nimeziona. Ngoi amekufuru kweli kweli. Lakini pia nimepata taarifa upande wa pili, inawezekana jezi zimetoka tena kama magadi kama mara kwanza.
Kwa maana ipi?
Inawezekana. Kwa maana ipi hujui? Mbaya. Umeona bwana, inawezekana wamejitahidi. Kwa sababu gani? Mwaka jana yule mtoto nani yule? Na no. Alikuwa na zamani nani huyu? Vunja bei. Si aliwachelewesha shughuli yao wakashindwa kuvaa sare. Mwaka huu umezipata kwa wakati, lakini inawezekana utakuja kushangaa Jafet.
Bana, mimi niwashukuru sana.
Hata hivyo.
Hapa ni stesheni, umemsikiliza mzee Masatu Kisugu pamoja na Juma.